Akizungumza na waandishi wa habari, Francis Majige Nainai amesema kuwa sekta ya ubunifu ni sehemu sahihi kwa vijana kujipatia ajira na kipato kwa kupitia vipawa mbalimbali ikiwemo uigizaji, mapambo, mapishi na mengineyo.
Na TPSF na wenzetu wa UNESCO tumeamua kuanzisha baraza hili la ujuzi wa ubunifu ili kuweza kwanza kuwatambua wadau mbalimbali katika sekta hii, lakini sasa kwa kuzingatia ukweli kwamba inatoa ajira kubwa hapa nchini, lakini haijatambulika vizuri, lakini pia haipati msaada mzuri kwa maana ya kuendeleza huo ujuzi katika sekta hiyo. Kwa hiyo baraza hili limeanzishwa na tuna imani kwa kupitia baraza hili basi vijana wetu wengi ambao wako hapa Dar es Salaam, mikoani na wilayani watapata fursa ya kufundishwa kwanza katika ujuzi wao mambo yapi wanapaswa kuyazingatia ili kusudi huo ujuzi walionao waweze kuboresha,
Aidha, ameeleza kuwa lengo la kuanzisha baraza la ujuzi ni kuhakikisha vijana wetu wanatambulika zaidi katika kazi zao za ubunifu wanazozifanya kila siku, ambapo kupitia baraza hilo watafundishwa maarifa mbalimbali kwa lengo la kuongeza soko.
kuweza kutengeneza mitaala mbalimbali ambayo itatumika katika vyuo mbalimbali vya kuboresha ujuzi huu wa ubunifu katika sekta zake mbalimbali ndani ya sekta hiyo ya ujuzi ya ubunifu. Kwa hiyo tuna imani kwa kuzingatia hilo basi vijana wengi watapata fursa ya kufundishwa, fursa ya kuendelezwa, fursa ya kutambuliwa, lakini fursa hata ya kupata masoko kwa ajili ya kazi zao mbalimbali ambazo wanazifanya kule waliko.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Lea Kihimbi, amesema kupitia baraza hilo kufanya kazi na serikali na wabunifu mbalimbali nchini watafanya kazi kwa karibu na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Lakini pia kuhamasisha sasa wabunifu au wasanii wa sekta bunifu waweze kulitumia hili baraza ili waweze kupata au kufanya vitu ambavyo vina ushindani katika soko la dunia.
Lakini je, wasanii kwa upande wao wanazungumziaje changamoto zinazowakabili?
Ni hatua, tunapiga hatua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa sababu serikali ilikuwa inapoteza mapato mengi kwenye kipande hiki kidogo sana cha ubunifu. Unajua ubunifu unaishi zaidi ya miaka 60, miaka 50 kwenda mbele, lakini serikali mara nyingi ilikuwa inachukulia kawaida, lakini sasa hivi tunaona serikali iliyoko madarakani inaanza kuonyesha njia za namna ambavyo wanafikia kujali na kuthamini ubunifu ambao unafanywa na wasanii walioko Tanzania kwa nyanja zote zote. Hata sisi wa filamu wakati mwingine tulikuwa tunapiga kelele tunasema filamu ni biashara, lakini tulikuwa tueleweki, tulikuwa tukisema filamu ni kazi kama kazi zingine, lakini kwa tueleweki, na serikali kwa inapoteza mapato mengi sana kwetu. Lakini kwa sasa ambavyo wanaanza kulinda na kuanza kuangalia namna ubunifu wa watu wanaoufanya, tuanze kuwekea asilimia kadhaa kwenye bajeti zao na kuingiza nguvu zao kama serikali, hatua kubwa sana sisi kwetu tunaiona.
Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.